Tupo katika mtaa huu wa Jobert Street, katika mapokezi ya mabwana wakubwa hawa mashekhe zetu Al-Alama Sheikh Yussuf Kidago na mudiri wa Shamsul Maarif Al-Alama Sheikh Samiri Sadiqi. Kwa hiyo inshallah jamani, ambao kwamba hamjafika hamjachelewa, nyote tunawakaribisha inshallah, kwa sababu kutakuwa kuna faida kubwa sana sana sana, si ya kukosa. Si lazima utoke Tanzania. Yeyote ambao kwamba unajua lugha ya Kiswahili unakaribishwa inshallah, unakaribishwa upate faida hizi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana inshallah, tunawakaribisha sana sana inshallah. Naam. Yeah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum. Mashallah. Alhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Alhamdulillah. Ahlan wa sahlan. Alhamdulillah.
Allahu akbar walillahi.
Naam, assalamu alaykum.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Alhamdulillah. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Naam, naam, ni huko inshallah. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar lillahil hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar. Illa Allah. Akbar. Illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahil hamd.
Allahu akbar kabira
Walhamdulillahi kathira. Subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, Allahumma inna nas'aluka bi fathiyati al-fatih fath at-tam wa nas'aluka bi khatimiyati al-khatim husn al-khitam. Hata la kusema na maneno yananipotea kwa sababu ya mashehe waliotujilia na yetu hii, kama tunavyoambiwa, la taqulanna qad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi wasala. Na sisi tunajaribu kupita njia za mashehe zetu tuweze kufika hapo walipofikia, lakini hatuwezi tukaenda zaidi yao isipokuwa tupate baraka zao na ridha zao. Kama hivi Allah ametuwafikisha subhanahu wa ta'ala kutuletea mashehe zetu katika nchi ya mbali. Maneno sina subhanallah, lakini ningeomba tu kwanza, mimi binafsi ninafurahi sana kumuona Sheikh Samir leo na Sheikh Yusuf. Japo Sheikh Yusuf nilimtembelea, nilipata dua yake kabla sijatoka Tanzania kuja huku. Nilipata dua alhamdulillah. Kwa hiyo Tungemuomba Sheikh Suleiman hapa atufungulie kwa Qur'ani, kisha mashekhe inshallah watatupa kalima. Kwa tunaomba tukae tusikilize Qur'ani inshallah. Shekhe, nimepata tatizo la mguu, naomba nikae juu.
Tusamehe kidogo, tutawasalimia inshallah baada ya kalima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim ta'ala wa balagha ar-rasulu al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah amhifadhi Sheikh Suleiman kwa Qur'ani nzuri aliyotusomea. Inshallah hatuna ulimi wa kuwakaribisha mashehe, lakini jumba bovu ndo limetuangukia hivi. Taomba mashehe inshallah, bismillah, waweze kutupa kalima inshallah.
Vipi? Sina udhuru bana, ngekaa tu hapa hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya hapa leo, ikiwa wengi wetu ni mara ya kwanza kukutana, hatujawahi kuonana, lakini kitu kilichotukusanya hakuna kitu kingine. Sisi si wanasiasa wala si wafanyabiashara kwamba tumekutana kwa sababu ya ufanyaji biashara, wala si wachezaji mpira labda wana michezo, washabiki au wachezaji, lakini kilichotukusanya ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tunasema kwa maana nyingine kwamba tumekusanywa na udugu wa Kiislamu, ndio uliotukusanya hapa. Ya ni'mal ukhuwa, huu ndio ubora wa udugu, hakuna udugu mwingine ulio bora kushinda huu. Kwa hiyo ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo la kutufanya sisi kwamba ni katika familia ya Kiislamu. Lakini kikubwa zaidi cha kumuomba ni kutudumisha katika neema hii ya Uislamu.
Hii ni neema kubwa kuliko neema yoyote ambayo aliwahi kupewa neema hiyo mtu. Ukipewa neema ya Uislamu hata ukazikosa nyingine, hujapunjika bado, kwa sababu unachokikosa hapa duniani utakipata akhera. Lakini pia kila unachokingwa nacho hapa duniani ukiwa Muislamu, basi kuna shari umezuiwa nayo au kuna kheri umeelekezwa kwenye kheri hiyo, kama alivyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri mu'min inna amrahu kullahu khairun, ajabu jambo la muumini, hakika mambo yake yote ni kheri. In asabahu sarra'u wa shakara fakana shukru khairan lahu, in asabahu dharra'u sabara fakana sabru khairan lahu. Anasema ajabu jambo la muumini, mambo yake yote ni kheri. Ikimpata jambo la madhara au ikimpata shari au taabu yoyote, basi yeye ikimpata neema yoyote hushukuru, kushukuru ni kheri kwake, na yakimpata madhara yoyote huvumilia, kukaa kuvumilia ni kheri kwake. Maana ni kwamba hata subira pia ina malipo, na huenda mtu akatiwa peponi kwa subira yake tu. Hata ukapata maradhi ukaumwa, tunasema ni mtihani Mwenyezi Mungu amekupa, ambapo mtihani tunafahamu kawaida yake ni kufaulu na kufeli. Ukifaulu maana yake umepata neema, sio? Sasa kufaulu mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa na subira katika lile likupatalo. Kwa hii ni mfano tu wa kuonyesha kwamba muumini Muislamu, yani Uislamu ni neema kwetu, na Muislamu aliyejaliwa akawa ni Muislamu basi ana neema kubwa sana. Awe ana hali nzuri ya kimaisha, awe ana hali mbaya ya kimaisha. Aliye na hali nzuri ya kimaisha akiwa Muislamu anayefuata Uislamu inavyotakiwa, basi yuko katika neema kubwa sana. Kinyume na aliye katika hali nzuri ya maisha lakini asifuate Uislamu vile unavyoelekeza, yuko katika mateso makubwa sana, kwa sababu kile alichopewa ndio kile ambacho kitafanyaje, kitamuangamiza. Na ndio wale aliowasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamal insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahana. Manake hii ni hali ya asiyekuwa muumini, asiyekuwa Muislamu. Akipata neema basi yeye atatakabari na atajivuna na kusema bwana wangu mimi amenikirimu bwana, mimi nimeruzukiwa bwana. Tena awe basi aamini kwamba karuzukiwa na bwana. Pengine pia asiamini hivyo, aone kwamba kapata kwa ujanja wake, kapata kwa sababu anajua sana biashara, kapata kwa sababu yeye ni mtu fulani. Lakini vile vile kama Mwenyezi Mungu akimpa mtihani riziki yake ikawa chache, anasema bwana wangu mimi amenitweza. Huyo ni nani? Asiyekuwa muumini au Muislamu jina, ambaye hana itikadi ya kwamba khairun wa sharrun min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, tuko katika neema kubwa sana, lakini neema hii ya Uislamu ni jambo ambalo ili tuwe tumeishukuru vile hasa inavyotakiwa, basi tujipambe katika yale aliyoyaelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kitu ambacho ametuamrisha sana na Mtume amekielekeza sana kwetu sisi wa Uislamu ni kujipamba katika misingi ya takwa, uchamungu. Uchamungu ni nini? Ulama wanasema uchamungu asikukute Mwenyezi Mungu katika alilolikataza na asikukose katika alilokuamrisha. Tunafahamu kwamba maamrisho na makatazo, vitu viwili hivi, kila kimoja mtu anatakiwa iwe ndiyo mipaka yake. Mipaka maana yake usivuke ukaingia katika lile ulilokatazwa, lakini uliloamrishwa nalo usivuke ukawa huku katika kulitenda.
Lakini maamrisho tunajua kwamba yana mida maalum, sio? Leo swala sote tushaswali ya dhuhuri hapa, eh? Lakini baada ya kuswali ya dhuhuri, je, tunaendelea kuswali mpaka sasa? Hatuendelei kuswali, eh? Tunangoja la asri. Tukishaiswali la asri dakika zetu 5 10 tumemaliza. Tunaingoja magharibi, sio? Tumefunga Ramadhani miezi kama mitatu minne iliyopita, tumeshamaliza. Sasa hivi ni mtu mwenyewe anayetaka afunge sunna, eh? Kwa hiyo tunaona kwamba kati ya maamrisho na makatazo, jambo kubwa ambalo tunatakiwa tushikamane, yani tujitahidi, kila mtu ajitahidi nafsi yake, ni makatazo kuepuka. Sababu hili ni jambo katika umri wako wote, umri wako wote utakiwi kutenda lililokatazwa. Lakini lililoamrishwa ni sehemu katika umri wako, unatakiwa ufanye lililoamrishwa. Kama ni siku, sehemu katika siku yako mara 5 huo umeswali. Mwaka, sehemu katika mwaka wako mwezi mmoja huo umefunga. Wewe una mali, basi katika umri wako upate angalau siku ngapi uende ukahiji. Ukishahiji ukimaliza tayari limekwisha hilo. Kuna wazazi wako wawili, ukishawatenda wema ukamaliza, unakwenda kwenye shughuli zako, tayari ushamtenda wema mzazi. Kama wewe ndo mwangalizi, ushamtengenezea mambo yake, labda chakula chake na nini, au kama wewe ni khadimu ushaifanya huduma yake, naambiwa sasa kaangalie kazi zako, lakini tayari ushatekeleza nini? Wajibu. Amekuja mtu ambaye ana dhiki, anatakiwa asaidiwe, umeshamsaidia, umemaliza, unaendelea na kazi zako. Una mali, ambapo kuna fungu la wajibu la zaka, ukishatoa hilo umemaliza, hii nyingine unaweza ukatumia utakavyo, maadamu sio katika haramu. Kwa sehemu ya maamrisho ni sehemu fupi, yani ni sehemu ambayo inatekelezeka kwa urahisi, sababu ni kujitahidi tu zile nyakati, kwa sababu kila jambo la amri lina wakati wake. Kwa ni kujitahidi ndani ya ule wakati umelitekeleza, khalas, umemaliza. Lakini maamrisho ni umri, makatazo ni umri wote watakiwa uepuke. Na ndio maana hata zile hii tamko la takwa ili katika lugha ya Kiarabu likaja kwa neno la takwa. Amri za kumcha Mungu zikaja ittaqullaha, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Mtume asema ittaqillaha haithu ma kunta. Tunafasiri mche Mwenyezi Mungu, sio? Mcheni Mwenyezi Mungu, lakini hasa asili ya neno itiqaa ni kujikinga, ambayo ndio neno takwa limetoka huko, asili yake waqwa, ni kutoka katika mada ya wikaya. Wikaya ni kukinga. Kwa nini kumcha Mungu katika lugha ya Kiarabu kumechaguliwa tamko hili? Ni kwa sababu asili hasa ya takwa, lugha fupi ya kuieleza takwa ni kujikinga na yaliyokatazwa. Yaani hata huko kusema na kutenda yaliyoamrishwa ni kama ufafanuzi, sababu katika yaliyokatazwa na kuacha yaliyoamrishwa. Kwa mtu ujikinge na haramu. Na msingi mkubwa wa takwa uko katika tabia zilizo nzuri, na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaqi, hakika si vinginevyo nimepelekwa ili nitimize tabia zilizo nzuri. Kwa hiyo wewe kipimo chako kikubwa cha kujijua kwamba mimi niko katika misingi ya dini yangu, jitazame tabia zako, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia sahaba yule, jita tasalu anil birri, umekuja wewe wauliza wema. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule sahaba, albirru husnul khuluqi, wema ni tabia nzuri. Lile ambalo ukilitenda hilo ni katika tabia nzuri, basi hilo ndio nini? Ndio wema. Au kwa lugha nyingine akaeleza kwamba wema ni lile jambo ambalo inatulizana katika jambo hilo nafsi. Na dhambi hapa manake ovu, kinyume cha wema, manake ithmu, katumia neno ithmu pale, wal ithmu ma haka fi nafsi, Ithmu Hii tunasema dhambi, kosa mtu analifanya, sio? Sasa anasema kwamba kosa ambalo hilo ni kinyume cha wema ni lile linalokereketa katika nafsi yako, wakarihta an yattalia alaihi nnasu, wakachukia watu kulitokezea hilo. Tena katika nini nyingine anasema in aftaka nnasu wa aftauka, wajapokupa fatwa watu na wakakupa fatwa mara baada ya mara kwamba hili halina neno ni zuri, lakini madamu ni ithmu litakereketa katika nafsi yako. Kwa hiyo ndugu zangu, dini yetu msingi wake mkubwa ni tabia. Hata dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitu vilivyofanya ikafaulu ni tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilingania kwa maneno yake, lakini na kwa vitendo vyake. Tabia alizojipamba nazo kabla ya Uislamu, kabla ya kupewa sheria, basi tabia zile baada ya kupewa sheria zimefanya wengi wakaslimu, kwa vile walimuita Al-Amin. Alikuwa ni mwaminifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa muongo. Wengi katika sahaba baada ya kulinganiwa na kuelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam walidiriki kumwambia kwamba wewe isingeliwezekana kuacha kuwasemea uongo watu alafu msingizie Mungu, kwamba wewe watu tu huwezi kusema uongo ukamsingizia mtu kwamba kafanya jambo fulani au kasema jambo fulani alafu uje umsingizie Mungu kwamba kasema hivi wakati hakusema, haiwezekani. Na hata baada ya kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya watu aliamiliana nao kwa tabia nzuri sana, lakini kwa zile tabia zake nzuri walizoziona wakaslimu. Nafikiri ndugu zangu, katika tabia nzuri hakuna tabia nzuri inayoshinda mtu kuwa msamehevu. Hii ni tabia nzuri sana. Hizi zote ni nzuri, ukweli tabia nzuri, uaminifu tabia nzuri, lakini usamehevu ni tabia nzuri sana. Kwa sababu gani usamehevu ni tabia nzuri sana? Kwa sababu ina manufaa kwako. Kwanza wewe unayesamehe utaepuka jaka jaka la roho, utaepuka maradhi ya presha na mastress na nini, chuki zile za kila saa. Kuna mtu ukimuona roho inakupasuka, utaepuka hilo. Lakini alafu pia vile vile ina manufaa kwa yule unayemsamehe. Ikiwa mtu amekukosea umemsamehe, maanake hutomdhuru. Lakini ina manufaa katika jamii. Kama watu watakuwa ni wasamehevu, wanasameheana, basi kutakuwa hakuna mifundo, jamii itaishi vizuri kwa raha kabisa. Utasikia hakuna kuuana uana, sababu mara nyingi mtu anayethubutu kumuua mwenzake kwamba ni mwenzake amemkera, amemuudhi, amemdhuru, amemdhulumu. Sasa kama wewe ni mtu wa kusamehe, huwezi kumuua mtu kwa sababu amekukera, huwezi kumuua mtu kwa sababu amekudhulumu. Kwa sasa jamii itaishi vizuri sana kwa tabia ya kusamehe, na ndiyo tabia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata yule bwana mmoja yule aliokuwa akiitwa Da'thur, alipomtokezea Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amepumzika yeye na sahaba zake katika moja ya vita alipokwenda kupigana, mvua imenyesha, nguo za Mtume zimetota, akachukua nguo yake akaianika ya juu, akatulia chini ya mti. Sahaba kila mmoja yuko upande wake, anayepumzika, aliyelala kidogo. Da'thur akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti akiwa peke yake, sahaba zake wameghafilika naye. Ghafla anaibuka akiwa amesimama, Mtume amekaa, amemsimamia kichwani, kwa maana akasimama juu, kichwa cha Mtume hiki hapa chini, na ameshika upanga. Anamwambia, man yamnauka anni ya Muhammad, au man yamnauka minni ya Muhammad, nani atakayekuzuia na mimi nisikupige panga wewe Muhammadi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Allah. Hapo tunajifunza kwanza tawakkuli, kwamba umtegemee Mwenyezi Mungu katika hali yoyote, hasa ukiwa katika hali ngumu. Umtegemee Mungu hata ukiwa katika hali nzuri, ukiwa katika neema, ukiwa katika amani, ukiwa una kazi zako, una biashara zako zinakwenda vizuri, mtegemee Mungu. Lakini ukiwa katika hali mbaya, ndio hasa mahali pa kumtegemea Mungu, Kwa sababu ndio mahali pa kuingia wasiwasi nafsi, ndio mahali pa kutetereka imani. Lakini pale Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuingia hofu moja na upanga ule, akasema atakayenizuia usiniue ni Allah. Yule bwana alipata hofu, katetemeka mpaka upanga ukamchomoka, akaukamata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu chukua picha yake sasa, kwamba ni wewe hapo chini kuna mzulu ameshika bastola anataka kukuua, ghafla ile bastola imeanguka, umeishika wewe, unafanyaje? Tena pengine mzulu huyo awe Muislamu kabisa, wala asiwe kafiri kama yule. Unaweza ukajikuta unammaliza eh? Basi Mtume asema hapana, sio hivyo. Wewe ukishaichukua ile bastola mwambie sasa nikumalize. Ah, nisamehe bwana, nisamehe, ambaye usirudie tena. Nikusamehe utarudia tena bwana? Ah, basi nimekusamehe. Ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Athura anamwambia ya Muhammad, kun khaira akhidhin, kuwa bora ya mwenye kukamata. Sasa umekamata wewe upanga Muhammadi, bora mwenye kukamata manake ni yule anayesamehe, asiyelipiza. Basi Mtume akamsamehe. Matokeo yake yule bwana alisilimu, yeye na watu wake wote, akawa sasa ni msaada kwa Uislamu, baada ya kuwa alikuwa ni vita dhidi ya Uislamu. Na akasema mimi hakuna watu niliokuwa nikiwachukia kama watu wako wewe, lakini sasa watu wako wamekuwa ni wapenzi wangu zaidi. Hakuna dini niliyokuwa nikiichukia kama dini yako wewe, lakini sasa imekuwa dini yako ni dini niipendayo zaidi. Naona sasa kundi limesilimu hilo eh? Kwa ni wengi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasamehe, lakini hatima yake wakasilimu, wakawa ni msaada kwa Uislamu. Kwa mpaka Uislamu kuenea kufika hapa tulipo leo ni kwa usamehevu pia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ujumla wa tabia nzuri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hata sisi pia, hasa huku tuliko katika miji ambayo Waislamu ni wachache, tuna nafasi kubwa sana ya kulingania. Na nafasi ya kulingania ni kwa tabia zetu. Utakapoishi na wasiokuwa Waislamu kwa tabia zilizo nzuri, manake hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutufundisha alisema ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, baya lifuatishie jema. Ukifanya baya fanya jema. Tabia nzuri hizo eh? Ukifanya, yani kama umemfanyia mtu jambo baya, mfanyie zuri, lile zuri litafuta lile baya ulilomtendea. Na hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umefanya baya, umemwasi Mwenyezi Mungu, basi fanya mema. La kwanza likiwa ni tauba, tubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na toba ni vile kwamba wewe ujute kwanza, ujivue katika kosa ulilonalo. Toba sasa, ukamilifu wa toba ni kujivua katika kosa ulilonalo na kujuta kwa kulitenda na kuazimia azma ya kweli kwamba hili silirudii. Hilo ni katika hasanati za moyo. Toba ni katika mambo ya moyoni. Kwa hiyo ni katika hasanati za moyo. Kwa hiyo itakapokuwa umetenda jema hilo, itakuwa wewe tayari ushafuta lile ovu. Fanya sasa jema jingine, kama ni sadaka toa, iwe ni kafara ya lile. Weza swali rakaa mbili za sunna, weza fanya lolote lile lililo ambalo ni katika mambo mema tatawuan. Lakini sasa mwisho Mtume anamaliza asemaje? Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin. Asema tangamana na watu kwa tabia zilizo nzuri. Ishi na watu, amiliana na watu kwa tabia nzuri. Kasema watu, hakusema Waislamu eh? Watu. Kwa hiyo hata wasiokuwa Waislamu tena wao ndo mimbabi aula. Kama kuna mahali ambapo atakiwa ujichunge sana usimfanyie mtu tabia mbaya, basi asiyekuwa Muislamu. Sababu ndio uko katika dawa vile unalingania. Huyu hata kesho ukimwambia kwamba Uislamu bwana ni dini bora sana, atakuelewa. Ibakie tu taufiki ya Mwenyezi Mungu kumuongoza tu aingie katika Uislamu. Lakini itakuwa hata kama yuko nje ya Uislamu anakiri kwamba Uislamu unafundisha tabia zilizo nzuri. Kwa hiyo sisi tumcheni Mungu na inshallah tujitahidi sana kuishi na watu vizuri, Kwa tabia zilizo njema. Mimi nisimame hapa inshallah, Sheikh Yusufu naye atupe faida zake inshallah atakazomwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kwa kanuni za uzungumzaji, akishazungumza mkubwa mdogo hazungumzi, lakini muda wa kuwa ni maagizo pia kutoka kwake, tulazimika lazima tuzungumze, tufuate agizo hilo. Ndugu zangu, kwanza niwapongeze mimi binafsi nyote mliohudhuria. Kuhudhuria kwenu ni ishara kwamba kuna imani ndani ya moyo, kwa sababu huu mji wa Johannesburg yafahamika kwamba ni mji wa pilika, na nyinyi ni watu wa pilika nyingi, lakini mtu mpaka kukubali kuja kwa ajili ya hadhara ya dini ni ishara kwamba kilichosababisha hicho ni imani iliyokuwepo ndani ya moyo. Kwa Mwenyezi Mungu azidi kuimarisha imani hiyo na kuiletea manufaa katika dunia na akhera. Mwaka wa mwanzo kuja hapa kwa Sheikh Mwinyi rahmatullahi alayhi, nakumbuka moja ya mambo alioniambia ambayo niliondoka nayo kama ajabu kubwa. Kama mnafuatilia spichi zangu, huwa nataja sana habari ya Johannesburg, kuitolea mfano kwenye shughuli nyingi ninazofika, haswa tukizungumzia suala la tabia. Kituo ambacho huwa nikitolea mfano ni hiki kituo hapa tulipo. Alisema kwamba mfumo wa madrasa yake nitaustaajabu, kuna mchanganyiko wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Watoto wanaosomesha kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Nikastaajabu, kaambia vipi sasa hawa Waislamu yafahamika namna ya kuwasomesha na hawa wasiokuwa Waislamu? Asema Waislamu tunawafundisha dini kwa ujumla wake wote, Qur'ani, masomo yote, lakini hawa ni kuwasomesha tu tabia za Kiislamu. Nikamuuliza imetokeaje? Akasema waliathirika watoto wa Kisauzi na tabia za watoto wa Kiislamu, namna walivyokuwa na tabia njema. Kwamba yafahamika katika nchi hii mfumo wake ni mfumo wa Ulaya, sio? Yafahamika kwamba mtoto ana haki zilizovuka nini mipaka, kiasi mzazi nafasi yake ni ndogo. Lakini ile kwamba mtoto wa Kisauzi naye anaweza akaamka asubuhi akamsalimia baba yake, akamsalimia mama yake, akitumwa anatumika, akionywa anaonyeka. Wakapenda kujua tabia hizo wamezipatia wapi, hawa watoto wamepatia wapi? Ambia hata ni sehemu nasoma. Kaanza mzazi mmoja mmoja kuja kuomba wasome nao tabia, wausome Uislamu. Kwa hiyo Uislamu, hiyo ni dalili kwamba Uislamu ndio hitajio kubwa la dunia, na sehemu kubwa ambapo Uislamu unakuwa ni hitajio kubwa la dunia ni upande wa tabia. Nyinyi mashahid mnaofuatilia sana habari, Kwamba mateka wa Kiisraeli na wale mateka ambao waliotekwa na Wapalestina mathalan, na mateka ambao waliotekwa na Waisraeli, huduma ilikuwa ni tofauti. Wale walipoachiwa huru, wale ambao waliotekwa na Wafalestini walisema tulikuwa tunatamani kuendelea kuishi huko huko. Ni mateka, lakini ile huduma waliokuwa wanapata na wema wanaofanyiwa hawajawahi kuona. Ni athar inayotokana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kijamii, lengo lake kubwa ni kuunganisha nyoyo kuwa kitu kimoja. Ndio sababu sifa kubwa aliyosifiwa Mtume na wanafalsafa wa Ulaya, moja ya sifa kubwa ni uwezo wake wa kuziunganisha nyoyo kuwa kitu kimoja. Alipofika Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta ile jamii imesambaratika, sababu wale walikuwa na vita makabila mawili, Ausi na Khazraj, kwa muda wa miaka 140. Na tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 615, miaka 7 kama kabla Mtume hajahama kwenda Madina, ndio ilikuwa mwisho wa ile vita. Lakini vita ilipokwisha, ilikuwa sasa vitendo vya uhalifu ni vingi sana. Kumkuta Mkhazraji kwenye mtaro wa maji machafu ni kawaida, ambaye ni maiti. Kwa watu wakawa wanauana kwa sababu ana chuki. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam, chuki zile zikaondoka kabisa, na yeye Uislamu ukaitwa ni neema kubwa. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Qur'ani imesajili kwamba hiyo neema kubwa, kwamba mkumbuke pindi mlipokuwa ni maadui, Mwenyezi Mungu akaunganisha baina ya nyoyo zenu, basi mkageuka kuwa kwa neema ile ya Uislamu mkawa ni ndugu moja. Walipokuwa ni ndugu moja, sasa ikawa kuuana hakuna tena. Sababu kwa nini Uislamu unafanya watu wawe ni ndugu moja? Uislamu unamfanya mtu awe na sense ya kuridhia alichokuwa nacho, lakini pili, sense ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Wale mauaji, Madina ilikuwa ni sehemu ya mauaji, ni sehemu ambayo ilikuwa inaongoza kwa vifo vya watu kuuana uana, tulikuwa ni jambo la kawaida, jambo ambalo bila shaka huku Johannesburg tunavyosikia, nyinyi ndio mashahidi, labda sisi twasikia tu na habari zinazosikika Tanzania, wakati mwingine kukaongezwa chumvi kidogo, tunajua na Watanzania. Lakini nadhani amani ni kitu kidogo sana huku, si ndivyo? Lakini aliyekuja akaondosha ile hofu ya mtu kumiliki chake, hofu ya mtu kukaa pazuri, hofu ya mtu kumuoa mke mzuri na akaishi naye, hofu ya kuwa na binti mzuri anayependeza Madina kule bila kutekwa, alikuja akaiondoa Mtume Muhammad. Lakini ile ikaja ikaambukiza dunia nzima, ulimwengu mzima ikawa ni na udugu wa Kiislamu. Sir Bernard Shaw, Sir Thomas Carlyle, mwanafalsafa wa Kiingereza, akaandika katika kitabu chake kinachoitwa The Heroes. Moja ya maneno aliyoandika alisema, how single-handedly man could wield the warring tribes Warring and wandering tribes into a one strong nation in less than 2 decades. Kwamba imewezekana vipi mtu wa namna hii, mtu mmoja tu ameweza kuunganisha Waarabu ambao walikuwa ni watu wa vita. Kitu kidogo tu ilikuwa Mwarabu anapigana vita hata miaka 20, miaka 30, akili zao sijui kwa vipi, sababu hata ukinyama chakula ni vita, inaweza ikachukua hata miaka 30, miaka 40. Kisa ilikuwa ni nyama, mtazama vibaya. Kuangalia Mtume kazi aliyoifanya, hasa kaunganisha ikawa kama taifa moja in less than 2 decades, lakini kwenye miaka ambayo haifiki 20. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yajulikana kazi yake ya utume ni miaka 23, lakini kwa sababu Uislamu unajenga kwenye moyo na kinachokaa kwenye moyo kinadumu, miaka 23 akauathiri ulimwengu mzima, na sehemu iliyoathirika miongoni mwa walioathirika na kazi ya mtume ni nyinyi watu wa Johannesburg. Mmeathirika na kazi ya mtume kwamba mkiitwa kwenye jambo la iman mkawa ni wepesi. Hii yote ni kazi aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini msingi wake mkubwa ni kwamba ndio raha na ndio uzuri wa Uislamu katika hii dunia. Ndio sababu mtu mwenye heshima kubwa duniani kwa sasa ambaye ni King Charles, huyo wakati ni prince, ilikuwa anaalikwa kwenye shughuli, baadhi ya shughuli nyingi za Kiislamu kule London. Lakini moja ya maneno yake alisema, ambao wazungu hakumuelewa, alisema we are needed to be taught by Islamic teachers how to deal with our hearts. This be a beneficial effects to all Westerners. Kwamba tunalazimika sisi Waingereza kusomeshwa na walimu wa Kiislamu. Lakini kusomeshwa nini? How to deal with our heart, namna ya kushughulika na nyoyo zetu. Asema haya yatakuwa ni mafanikio makubwa sana kwa watu wa magharibi wote, watu wa Ulaya wote. Sasa jambo la kujiuliza ni mwalimu gani wa Kiislamu ambaye atakayekuwa na taaluma kubwa ya moyo kuliko mzungu wa Uingereza? Kwa maana yake ni nini? Alichokuwa anakusudia ni kwamba Uislamu unasagaga yale machafu yaliyokuwepo ndani ya moyo na kumfanya mtu awe na tabia iliyokuwa nzuri. Miongoni mwa hayo yanayosagwa sagwa ni kitu kinachoitwa hasadi. Hasadi ni kutamani neema aliyokuwa nayo fulani muondokee, hata kama hutoipata. Uislamu umefundisha hili ni jambo baya, hasadi. Na ule imani ikiingia vizuri, basi inakuwa lile jambo unakuwa huna. Alafu jambo ambalo lasafishwa na Uislamu katika moyo, ambayo itengeneza tabia, ni kitu kinachoitwa alhirsu, pupa ya mambo. Na ile pupa na hasadi utakuta yote inazalishwa na kitu kinachoitwa ashahawatun. Ashahawatu, yani matamanio ya nafsi. Yale matamanio yanasagwa na imani. Unajua tamaa zikizidi kwenye mwili, the more the desire the little the intelligence. Kwamba kila tamaa inavyozidi, basi ujue uwezo wa kufikiri unazidi kuwa mdogo. Ndio kanuni inavyokuwa. South Africa hapa, kitu kinachosumbua Cape Town na usumbua Johannesburg na Durban kule, huko Pretoria, amani hakuna. Si tu kwamba ni utawala, hapana. Sehemu kubwa ni kwamba Misingi ile ya Kiislamu ilikuwa haipo kabisa. Na hii ndio kaida ya nchi zote, ndio kanuni ya nchi zote ambazo Uislamu haukutawala sana, kunakuwa na ukatili sana. Tunaona pamoja. Kwa mfano, tafiti zaonyesha hata maeneo ya kule kwetu ambayo hakujawahi kusomwa madrasa. Sa madrasa kama hii ndio kituo cha kueneza tabia kwa watu na kuambukiza tabia njema kwa watu. Nchi zote, sehemu kubwa ya maeneo ambazo hayo hayapo, utakuta ukatili unakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu mtu hana anachohofu mbele ya Mungu. Lakini kama Uislamu ukienea nakuwa ni kheri. Kule kwetu kulikuwa na yale mauaji ya albino. Takwimu zilikuwa zinaonyesha ni maeneo ambapo kusomwa Mungu hakujulikani, hakuna habari ya Mungu, hakuna habari ya kusomwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi yale ndio maeneo yaliyoathirika sana. Na hapa Johannesburg, maeneo ambayo sehemu ambazo zitakuwa na nafuu ni zile ambazo basi Uislamu utakuwa umeenea kwa sehemu kubwa. Kwa maana dini ikienea sehemu kubwa inamjenga mtu anakuwa na hofu kwamba huyu nitamuua, lakini baada ya kumuua hayaishii hapa, kesho yake mimi nitakufa tu, nikifa nitakwenda kulipwa. Mtu akishakuwa na hofu ya namna hiyo kidogo anakuwa na mipaka ya kufanya uharibifu, si ndivyo? Ndio maana Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi katika maneno yake asema, la ta'san faitatin wa indaka al-islam wal afia, la ta'sa an faitatin wa indaka al-islamu wal afia. Usikate tamaa na kile ambacho umekikosa katika maisha, na hali ya kuwa una vitu viwili na viko vizuri. Una Uislamu na una afya njema. Uislamu na afya njema. Kaanza Uislamu alafu ndio ije afya njema, sababu afya njema nayo bila Uislamu inakuwa pia ni mtihani. Tuko pamoja? Lakini uwe na Uislamu alafu na afya njema, asema hizi neema mbili kubwa ambazo hata kitu ambacho umekikosa viwili hivi vinatosha. Fa in fata ma kunta tas'a lahu fafihi ma an faitatin kafia, ikiwa utakosa kile ambacho ulikuwa sasa unakiendea mbio, basi mawili hayo kwa badala ya kile ulichokikosa ni yenye kutosha, ni vitu ambavyo vinavyotosheleza. Afya inajulikana, ndivyo sivyo? Unaweza hivi nyinyi ni wachakarikaji, Mwenyezi Mungu awape afya njema, lakini tumeona watu ambao kwa kukosa afya ameuza project zake zote, si ndivyo inavyokuwa? Unaweza ukauza nyumba, ukauza nini, ukauza magari, ukauza mpaka ukauza source ya uchumi wako, project yako pia ukaiuza, lakini afya yako ikae vizuri tu. Hilo ni jambo maarufu duniani, si ndivyo? Lakini kilichokuwa chini ya afya kwa neema ni Uislamu. Pata Uislamu na dunia kama itanufaika na Uislamu itakuwa imepata jambo kubwa sana. Ngoja nikupe mfano. Kwa huwa alikuwa tunatoa mfano sana, mwenzangu ndio tulikuwa tunazungumza sana ya mambo. Kwa mfano nchi hii mathalan na nchi nyingi duniani zimehalalisha ushoga. Jambo hilo kwa nchi hizi ni kawaida. Sisi ambao kuna ule ustaarabu wa Kitanzania ndio tunaona kama ni jambo la ajabu kweli kweli, lakini wenyewe huku na hiyo unajua kwa sababu kule kuna asili ya dini, si ndivyo? Unaona jambo gani tena, dunia tena inaenda wapi?
Lakini wewe unasema dunia inaenda wapi? Wenye mambo yao pia wanakushangaa kwamba huyu naye anatoka wapi, mtu wa dunia ipi? Lakini wewe unaweza ukasema dunia inaenda wapi kwa sababu una source ya kusema hivyo. Jambo hili kuonyesha kwamba jambo baya la kereketa ndani ya moyo ni Elon Musk, ambaye alikuwa mhamasishaji mkubwa wa mambo haya, si ndiye? Elon Musk ambaye kidunia sasa ndio mtu mwenye heshima kubwa katika ugunduzi, utaalamu, na wanaamini ni mtu mwenye akili nyingi. Lakini pale alipokuja kupewa taarifa na mwanawe wa kiume kwamba na mimi nina mume wangu, ni jambo ambalo mwenyewe kaandika asema ndio jambo ambalo limeniudhi kuliko mambo yote duniani. Lakini huyu ndo mhamasishaji mkubwa kuonyesha jambo baya ni baya tu. Mungu alivyoumba jambo baya kwa ni baya tu hata kama ukilifanya. Yeye ndo mhamasishaji mpaka amefikia mahala sasa anatengeneza nini? Wanawake wa bandia. Wanawake wa bandia South Africa kuna mambo maarufu haya. Wanawake wa bandia kwamba ni mwanamke ambaye 99% nyama yake ni nyama ya mwanamke kabisa. Lakini mnaweza mkawasiliana, mnaweza na hachoshi na uzuri wake. Sasa wanaokushawishi asema hana gubu. Na kwa sababu ni ana uzuri ule ambao anajua kabisa kwamba wanamtengeneza katika uzuri ambao kijana wa kawaida hatoki. Ni kazi ya Elon Musk hiyo, si ndivyo? Lakini mwenyewe ushenzi anaofanyiwa mwanae hakubali. Wamegombana na mwanae mpaka katangaza kwamba huyu sio mtoto wangu tena. Lakini ndo atengenezea madoli. Na bila shaka watu wanawake wanavutia stress, hawa mudiri hataolewa sana. Itakuwa mtihani mkubwa sana. Na nadhani ndio mwisho wa ndoa. Ni kama vile kusema kama umechelewa kuoa kuna hatari. Kumpata na kuna kwa nini isumbuke, si nitafute huri wangu? Maana kwa yule mimi msomo wa mwisho alikuwa ni huri, naambiwa kutengenezwa zaidi huru, lakini ule huru ukimtazama, ukiangalia kwenye mitandao ule huru utasema huyu ndio ambiwa ni mke huyu. Na lakini mke ambaye unaweza ukatembea naye kwenye begi, ukifika hotelini unamuunganisha tu. Utamuunganisha mpaka anakuwa mke. Mtihani mkubwa dunia imeingia. Asiyekuwa na nukta ya dini ndani ya moyo ataita ni maendeleo, si ndivyo? Lakini nyinyi ambao mna nukta ya dini utasema huu ni ushenzi kiasi gani? Sasa kuna haja, pamoja na kwamba mko huku South Africa ni nchi ya utafutaji na Mwenyezi Mungu abariki utafutaji wenu, lakini kuna haja ya mambo haya msiyapuuzie, kwa sababu waonaje hilo la Elon Musk, Mungu aepushe litokee kwa familia mmoja wetu. Ikishatokea maana ndio ishatokea na halizibiki tena. Kwa kuna haja pia kumuomba sana Mwenyezi Mungu hayo ayaepushe. Kuna kisa namalizia katika mambo ya tabia, kisa ambacho kilinitokea mimi mwenyewe. Kuna mama mmoja alikuwa anafanya kazi na nani Umoja wa Mataifa, yuko bize na mumewe alikuwa ni somebody, hatuwezi kumtaja jina, lakini katika nchi yetu. Sasa ana mtoto wao ambaye kasoma na master ya economy, kachukua ambaye kachukua Uingereza huko, vyuo vikuu vya Uingereza na chuo kikuu kinachoeleweka. Sasa walikuja likizo wale, kaja na mwenzake, wamekaa wiki tatu. Katika wiki tatu bado wiki moja waondoke. Kabidi aseme awaite ndugu zake wote kwamba mimi nataka nifanye sherehe kubwa kidogo, tule na nini na nini na nini. Fanya ile sherehe. Katika jambo alofanya sana, nataka niwape surprise. Surprise yenyewe mnaimuona Sema huyu mnayemuona hapa nimekaa naye muda mrefu hapa, lakini mimi nimebahatika. Miaka 3 iliyopita nimeolewa. La haula, yule mama alianguka, anavyosema mwenyewe mimi nilianguka. Ikawa ile kwa Tanzania unajua lazima hapo party ndio imefika mwisho, sio? Katika kwenda kwenda kashauriwa huko, bwana muoneni Ustadhi Yusuf, muoneni. Wakaja kwangu wale mabwana. Yakuja kwangu yule, na yule kijana alikuja. Mama anaeleza kwa uchungu mkubwa sana jambo ambalo limempata, lakini yule kijana yuko pembeni na msimu wake yule ana chati tu, endelea kuchati mambo yake. Tukizungumza yeye anapiga swali moja, kwani la ajabu nini? Apiga swali moja tu, kwani la ajabu nini? Unajua mimi nashangaa sana. Anaendelea na simu yake. Mama anadai mtoto karogwa. Nikamuuliza swali, huyu kwanza Uingereza anarogwa na nani? Lakini sasa huyu Mnigeria huyu wa Nigeria wachawi sana, Mnigeria ndo atakuwa kabroga. Kamuuliza swali, je, huyu amewahi kusoma madrasa? Huyu mtoto amewahi kusoma, huyu kijana wako amewahi kusoma madrasa? Yeye mwenyewe yule kijana akawa anatingisha kichwa hivi. Japo alitudharau mno. Anaona hawa watu wako dunia ipi? Yaani si tuamshangana, yala tushangaa. Tunashangana. Maana hawa tunaishi dunia mbili tofauti. Yaonyesha kule ni jambo la kawaida tu. Akasema hajawahi kusoma dini kabisa. Kaambia kwa nini? Asema mimi nilikuwa busy. Mimi mara nyingi New York ndo makazi yangu sana, sina wapi. Malezi yake ilikuwaje? Asema yule amesoma boarding kuanzia mwanzo mpaka unavyomuona ni mwisho ukamaliza masomo yake. Sasa sisi hatuna muda wa malezi. Kwa hiyo inaonekana mchezo aliuanzia huko huko. Lakini mama anachosikitika kikubwa ni kwa nini huyu hajapata nafasi ya kuingizwa imani ndani ya moyo. Tunakwenda pamoja? Kwa nini imani haijaingia ndani ya moyo? Kwa maana majuto, anajutia malezi yake. Malezi ambayo aliyaona wakati wa ujana ni mazuri tu, na nadhani alijiona ni mtu ambaye ni modern. Unajua tunatafsiriwa maustadhi ustadhi tunatafsirika wakati mwingine vibaya kwamba watu ni lokoloko, si ndivyo? Ni watu loko, watu ambao wana short vision, wanaangalia karibu, hawana maendeleo, hawana fikra. Lakini hakuna maendeleo makubwa kama tabia nzuri. Tabia nzuri kisha kita ndani ya moyo, maendeleo yote utayafurahia. Kwani hapa Sauzi hapa hakuwa ananiambia jamaa kwamba hapa bana, hapa kwa hii saa moja saa ngapi watu wote wako ndani, ni wachache wachache utawakuta wako nje, lakini nikajua hawako ndani kwa khiari yao. Wamelazimishwa na mazingira. Kuko Cape Town ndo nimesikia makubwa zaidi kwamba ukiwa na mpaka na binti mrembo inabidi uripoti kwa jamaa, ulipe, umlipie. Mimi kusikia habari kama hiyo, umlipie binti yako mrembo, vinginevyo atamteka. Ukiwa na duka lako na nini inabidi uripoti kwa gangsters. Utoe ripoti kwamba bwana hapa na kodi, ina maana walipe wa jamaa, ndio utakuwa na amani. Na kweli ni njia nzuri kwa mazingira yao, njia nzuri, unalipa kodi, unaendesha biashara yako vizuri. Lakini unayemlipa ni mtu ambaye hupendi, yani hujaridhia. Sasa dini ingetambaa na tabia nzuri ikatambaa, basi ufahamu kwamba ndio msingi mkubwa wa maendeleo. Hapa nadhani pia Kuna vitu mnashindwa hata kununua, hata baadhi ya gari mnashindwa kununua kwa kuangalia kwamba sasa hii nitaishi nayo vipi hapa, au baadhi ya mitaa hupiti, nitaishi nayo vipi? Si huku tu, hata sisi tulipata mtihani ule wa Panyarodi. Panyarodi siku moja alikuja kuhudhuria hadhara, na hawakuhudhuria wale, na pia kulikuwa hamna Panyarodi, ni mshenzi mmoja tu kaja high table kwa akasema, jamani Panyarodi wapo endelee na shughuli yenu, lakini Panyarodi wako. Kila mmoja aliomba bwana, ngoja niende uani kidogo mpaka ile high table ilisafishika hakurudi mtu. Sasa mazingira kama yale yanaletwa na nini? Tabia zikikosekana. Hata kule kuna shida kubwa ya tabia. Ndio nilikuwa naiunga mkono darasa ya mudiri kwamba tabia ikiwa sawa, basi una uhuru wa kutumia ulichokuwa nacho. Ina maana dini ni msingi, ndio msingi mkubwa wa maendeleo, kwa sababu unakuwa huru, una nafasi ya kucheka na mkeo vizuri, unafurahia hata nyumba unaoijenga, lakini unaweza ukajenga nyumba lakini pia una mashaka eh? Bila shaka hapa, na ndio kawaida, ndio uradi kila mahala na taratibu zao. Nadhani ambao hatuna bunduki ni nyinyi, ni sisi wangapi tu hapa, au sio? Kwa sababu mazingira ndivyo wanavyotaka, na usipokuwa na bunduki hueleweki. Kama mtu wa tarika ukikosa tasbih hueleweki, si ndivyo? Ndio mazingira, lazima uishi namna hiyo. Mwenyezi Mungu awalinde sana. Tumeona tu na sisi tuje tujumuike na nyinyi ndugu zetu kwa pamoja, kwa sababu ni kawaida sisi wa Tanzania, tuseme Waafrika kwa ujumla, tunapokutana tunakuwa na furaha. Kwa hiyo kukutana huku ni moja ya jambo linalofurahisha sana. Mwenyezi Mungu azidi kutukutanisha na azidi kutuunganisha. Mwenyezi Mungu alete kheri sana hapa duniani na kesho akhera pia. Tuwaombe bana, sisi tuwaombe pia katika, niombe uongozi, si kama mlipanga, lakini fursa hii pia tuwaombe Mungu watu. Kwa sababu kama tulivyosema changamoto za nchi hizi, na bado tunaendelea kukua na dunia inazidi kubadilika, na anayeweza hii dunia hatuwezi kuiweza hivi hivi isipokuwa kumtumia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio anayeweza kudhibiti kasi ya dunia inavyokwenda. Maneno yashafikia mwisho, ni kumuomba Mungu tu. Muomba sana Mwenyezi Mungu awatilie baraka na azidi kuwapa amani. Kazi mnazozifanya Mwenyezi Mungu azibariki, na maisha yenu Mwenyezi Mungu ayatilie baraka. Kwa hiyo tunaomba bwana, fursa hiyo kama mtaturuhusu tufanye dua kidogo. Bahati nzuri Sayyid yupo.
Hapa ndo tunamaliza hiyo dua, sio? Tutafanya dua kabisa, si ndio? بنية تيسير كل عسير واللطف فيما جرت به المقادير والفرج العاجل لجميع المسلمين وتنوير القلوب مع التقى الغنى والعفاف، وبنية أن الله يفتح بخير ويختم بخير ويجعلنا وإياكم من أهل الخير ويعطي كل سائل ما سأل وكل آمل ما أمل ويرزقنا وإياكم من رزقه الحلال ويبارك لنا ولكم في الأهل والمال والعيال ويكفينا وإياكم شر ما تأتي به الأيام والليالي ويرزقنا وإياكم كمال اليقين وكمال الاستقامة وكمال الخشية وكمال المتابعة وكمال حسن الخاتمة ويجعل جمعنا هذا جمعا مرحوم وتفرقنا من بعده تفرقا معصوم ولا يجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروم. على هذه النيات وكل نية صالحة نواها عباد الله الصالحون wa nawaha alhadirun wa ila hadrati nabii sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha.
Nirekebishe ule upande wa nani, Elon Musk. Yule alifanya transgender, ni mwanamume alijibadilisha akawa nani? Akawa mwanamke, ambayo jambo lilimuudhi sana yule mzee. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahmaduka rabbi wa usalli wa sallimu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ya rabbi hulla lana al-uqda wa azil anna al-usra wa laqina husna al-maysur wa qina su'al maqdur warzuqna husna at-talabi wakfina su'al munqalabi. Ya Rabbi ya Rabbi hujjatuna uddatuna faqatuna wa wasilatuna inqita'u hilatina wa ra'su malina adamu ihtiyalina wa shafi'una dumu'una wa kanzuna ajzuna. Ilahi qatratun min bihari judika tughnina wa dharratun min tayyari afwika takfina farzuqna wa'afina wa'fu anna birahmatika ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma rabbi ajib du'ana wa aslih lana rabbana umurana wa natawakkal alayka rabbana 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 wala hawla wala quwwata illa bika ya Allah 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 ya Allah. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Niombe lingine si kwenye rafiki yetu mrehemu kidogo. Sasa tuongoze nini?
كم؟ لا، كمل كمل إن شاء الله، كمل.
Sheikh atutoe Sheikh Muhammad Said.
Inshallah tufanye ikhlas tatu tumpelekee na salatu ala nabii 10 inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam.
يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akhidna bimahdi fadlika wa judika wa karamika ala ma qara'nahu min al-Qur'an al-azim wa ma sallainahu ala habibika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa wasil allahumma dhalika thawab wa thawabi dhalik ila hadrati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa sa'iri al-anbiya wal mursalin wal salihin wa walidina wa auladina wa ikhwanina wa akhawatina wa amamina wa ammatina wa ajdadina wa jaddatina wa azwajina wa ashabina wa mashayikhina wa ashabina wa ahli wadina wa awliyaina wa awsana ilayhi aw ahatat bihi shafaqat qulubina wa man awsana bid-du'a wa ahsana ilayna wa man qara'na wa sallayna alayhi khassa Muhammad Said Mwinyi. اللهم صل إليه ثواب ذلك واجعل ثواب ذلك فداء له من النار ومن عذاب القبر من أهوال القيامة واغفر له وارحمه واجمعنا وإياه في كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصalihin وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، لا تفعل بنا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم رؤوف رحيم.
يا مولانا جواد كريم
وصلى وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب الفاتحة.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jamani, twendeni kwa mistari, twendeni kwa mistari ili mradi na tusiondoke, kuna chakula, tusiondoke, kuna chakula.
Kuna mpunga jameni, kuna biriani imeandaliwa. Kuna biriani inshallah imeandaliwa, kuna supu, nyama, kila kitu yani. Inshallah tuwaomba.
Jamani, twendeni tuwasalimie.